Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuzungumza na Dr. Kumbuka kwenye iftar ambayo imeandaliwa na Steve Nyerere hapa ya Mama Zungumza na Mwanao au Mama Ongea na Mwanao. Tuko na Dr. Kumbuka, tuzungumza naye. Habari brother?
Alhamdulillah, za kwako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mzima wewe.
Mimi buheri wa afya, za kwako?
Tunamshukuru Allah, tunasema Allah amefanya mpaka kufikia hapa leo. Kwanza tuizungumzie iftar ya Mama Zungumza na Mwanao.
Ndio jambo. Jambo kwa kipekee tumshukuru kwanza Steve, lakini pia timu nzima ya Mama Ongea na Mwanao kwa kuweza kuwakumbuka wahitaji. Mimi naweza kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo nafurahishwa, hata watu ambao wanafuatilia page yangu wataona jinsi gani mimi napenda kujitoa. Ukishakuwa maarufu, Allah amekuruzuku maarufu, unapata riziki, unawakumbukaje tena wengine ambao hawana hata uwezo wa kufikiwa?
Basi wakati ambao naona kila mtu anautumia kujiita salamu, kusalimiana na watu mbalimbali ambao anahusiana nao na
Kwa hiyo tukitumia maarufu wetu mzuri katika kuwafikia ambao wana uhitaji, linakuwa jambo buruda. Buruda.
Kabisa, sawa sawa. Na pia kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa labda wanazungumza vibaya kutokana na hichi kilichotokea, kutokana na kimefanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
ndio muda wa kuondoka sasa. Muda wa kuondoka maalum
Wengine wanahisi labda Steve kafanya kwa ajili ya kujionyesha kwa watu.
chini ya Nyerere, mkurugenzi
Wewe una lipi la kuzungumza kwenye hili?
In general Steve ndo maisha yake.
Mama nao
Kwa sababu acha kusaidia hivyo, hata Mama Ongea Mwanao mwenyewe ndani muona watu wanasaidiwa.
basi kwenye matangazo tulikuwa nao ni wa protokoli.
Sisi tulikopo ndani ya Mama Ongea Mwanao tunasaidiwa. Kwa hiyo sio jambo dogo, jambo kubwa, kwa sababu anafanya vitu vizuri na vitu ambavyo vina impact kwenye jamii, lakini pia anaangalia umaarufu wake anautumia vipi kuweza kushabiana na watu ambao wenye uhitaji.
Tunawashukuru sana kwa kuwa nami kwa wakati wote. Sasa kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akasalimiana na wengine, lakini kuna interview zinaendelea. Tunaomba subra magari, muda wa kuondoka ni sasa.
Kwa mtu ambaye ataongea kwa mara ya kwanza kwamba Steve labda anajimwamba faa, ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu pale ukiangalia waliopewa wenye uhitaji kweli hakuna mtu ambaye ameenda sio mlemavu, waliopewa ni walemavu.
Gari lako watakupa nafasi utatoka. Asanteni sana, wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa hiyo ni haki ya kuwasaidia ukiwa nacho.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wamezungumzia vibaya sana hii misaada ambayo inatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wengine wanahisi misaada hii inatoka lakini inarudi kwa wahusika. Wewe uko ndani ya Mama Ongea na Mwanao. Una lipi la kuzungumza kwamba hii misaada ni kweli inarudi ama misaada ikitoka ndio imetoka?
Fikra tu hizo za watu, lakini hamna kitu kama chana hiyo. Unajua mtu aliopewa kapewa, unampaje mtoto mlemavu kitu afu kesho kachukua au kakirudisha? Na mtu unajua ana uhitaji, ni dhambi. Na ukiangalia kwamba kila mtu amechangia, umeona hapa umoja wa vijana UVCCM na katibu yuko hapa Jokate Mwegelo, umeweza kutoa viti vitano, wheelchair tano, lakini umeona jinsi gani Mheshimiwa DC wa Ubungo, naona Zombo yuko hapa ametoa, jinsi gani watu wanaguswa.
Tunaomba utulivu kidogo, tangazo muhimu zaidi. Tunaomba utulivu kidogo
Kwa ni jambo kubwa, sio dogo. Hiyo ni fikra za watu, na watu kwenye kuzungumza huwezi kumzuia mtu kwamba asizungumze, ndio automatically wengine za watu wanavyojaliwa kuzungumza.
kidogo, utulivu, usikivu kidogo. Jambo hili la heri limefanywa na
Nikikurudisha nyuma kidogo, juzi juzi hapa tulikuwa tuna mtoko wa Pasaka.
taasisi mbalimbali zimeonyesha
Kuna baadhi ya watu wakazungumzia vibaya sana swala ambalo Diamond alilifanya. Oh, yes, alafu pia wamemuita kabisa mchungaji Diamond.
Sema kusoma neno la Biblia.
Wengine wakawa wanasema kwa nini kafanya hichi kitu ndani ya mwezi wa Ramadhani? Wewe una lipi la kuzungumza?
kurugenzi mbalimbali za taasisi mbalimbali, wageni mbalimbali wameweza kufika mahali hapa, wa serikali, chama,
Cha kwanza watu wajue ni mfanyabiashara, cha pili wajue ni msanii icon ya Tanzania. Ukishakuwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukishakuwa wewe ni msanii mkubwa ambaye unatazamwa kwenye jicho la kipekee.
lakini pia wa makampuni na taasisi binafsi,
Sawa, kila mtu ana imani. Imani sio neno langu utakalolitoa, imani ni moyo.
ikiwemo College chini ya mkurugenzi Daktari Sebastian Jembe pamoja naye.
Unaweza ukawa unakwenda msikitini na ukawa mnafiki. Unaweza ukawa unafunga na ukawa unafuga majini unailizi kwenye suruali yako.
Sheikh Rashid Hamisi, kwa hali hii nilitamani tufanye dua ya shukrani kuombea lakini utulivu kidogo,
Kwa hiyo imani ni vile ambavyo wewe utaheshimu pale walichoenda kusherekea ni Mungu. Unaona vizuri, na sisi tunaamini wote tunahubiri Mungu mmoja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona alikuwa iko sawa, kwa sababu yeye ameenda kuzungumza kitu ambacho angezungumza nini?
kidogo tulifanikiwa jambo hili, lakini pia kuombea ndugu zetu waliojitoa na kukuja jambo hili.
Angeenda kutoa nini pale? Zaidi angesema neno lingine au angesema pale haina maina ndio tungejua.
Basi sijui utatumia mbinu gani ya kidogo kutoka kwako
Lakini amezungumza kitu ambacho kipo kinahusiana na maudhui ya tukio ambalo linafanyika.
kutoka kwa niombe utulivu,
Na mimi naamini hata mtu alomwandikia alijua kwa sababu huyu akienda, mimi siamini kama ile neno la kwake.
naomba kidogo kwa Sheikh Hamisi.
Na sijui kama mimi nasibu namkatalia Diamond hawezi kuja Biblia, lakini aliandikiwa lile akaenda kusema pale kwa maana kabisa amenoti pale.
Jeshi alikuwepo kwenye karatasi.
Kwa hiyo jambo zuri, mimi nasema hiyo ni imani tu. Waache tusihukumiane, mwenye hukumu na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu.
Sawa sawa. Mimi pia nataka tuzungumzie nikikutoa huku ndani. Tumeona kuna baadhi ya watu wanapata nafasi ya kwenda kuhiji. Wanaenda wanahiji, wakirudi wanakuwa hawabadiliki.
Wako vile vile wanakuwa mazumbukuku.
Vile vile. Na tulizungumzie hili la kwako wewe labda. Baada ya kumuona ndugu yetu ameenda kuhiji.
Nani Mwijaku?
Tumemwona Mwijaku ameenda amehiji na yeye. Na lipi la kulizungumza?
Kaenda umla.
Kaenda umra.
Jambo zuri umla ukiwa na riski Allah amekujalia, sio utapeli, riziki yako iwe, riziki yako isiwe ya kudhulumu watu, sio ya mang'au mang'au. Unaruhusiwa kwenda, ni jambo zuri. Mimi nampongeza kama ametafutia riziki yake kwa ajili ya kwenda umla, jambo zuri. Unajua mwezi huu mtukufu hatutaki kusema na kinafiki. Kuna ile miezi yetu ya mchana, je, nataka jambo la uongo unasema hapo kweli, la ukweli unasema uongo. Lakini mwezi huu mtukufu hata jambo la ukweli inabidi tukubali. Jambo zuri, tunampongeza tu, unaona vizuri. Tunampongeza la kheri, inshallah mjalie tumuone na wakati mwingine. Akirudi sasa yale mengine ya kulosoka losoka kapewa uganga vile usembe kutoka Kolelo, hayaache na yapunguze.
Ya kufanyaje?
Ya kulosoka kama mtu alipewa uganga wa tekelo.
Lakini kwa jinsi unavyomtazama Mwijaku unahisi anaweza akabadilika akawa mtu wa aina nyingine?
Sasa kule kule umla umemuona pale kashaanza, pale pale kwenye Alkaaba kaanza. Sasa ndio mtu atabadilika huyo. Vitu vile vitakuwa viwe sihili. Unafanya na moyo wako. Sasa yeye mpaka tunaona anashuka anapanda anashuka. Hii ndio shida passport kupata ukubwani. Asanteni sana.
Shida ya passport kupata?
Asanteni sana.
Nataka nipe tu ile la mwisho shida.
Hapana, asanteni sana. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha.
اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان.